Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 12 Septemba 2021 amefanya uteuzi wa nafasi mbalimbali za uongozi kama ifuatavyo. Amemteua Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax kuwa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Tax anachukua nafasi ya marehemu Elias Kuandikwa. Amemteua Dr. Ashatu Kijaji kuwa waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambapo Mheshimiwa Kijaji anachukua nafasi ya Dr. Faustin Ndugulile ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Aidha, Mheshimiwa Rais ameihamisha idara ya habari katika wizara hii kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Pia amemteua Mheshimiwa January Yusuf Makamba kuwa waziri wa nishati. Mheshimiwa Makamba anachukua nafasi ya Dr. Medard Matogolo Kalemani ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Pia amemteua Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa kuwa waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Profesa Mbarawa anachukua nafasi ya Mhandisi Dr. Leonard Madaraka Chamuriho ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Pia Mheshimiwa Rais amemteua Dr. Eliezer Mbuki Feleshi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Dr. Feleshi anachukua nafasi ya Profesa Adelardus Kilangi aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ameteuliwa kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Feleshi alikuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Mawaziri wateule pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali wataapishwa tarehe 13 Septemba 2021 saa 5 asubuhi Ikulu Chamwino, Dodoma.